Msikilizaji mpendwa, popote ulipo na kusalimu, hujambo? Anayezungumza nawe ni Senior Pastor Mutuma. Napenda kukukaribisha wakati huu ili tuweze kuendelea na lile fundisho letu ambalo Jumapili iliyopita nilikuahidi ya kwamba tutaweza kujifunza. Fundisho lenyewe linahusu ni kwa nini Qurani ilisema ya kwamba Mungu alipatia watu wake Israeli siku ya kumwabudu ambayo ni Jumamosi. Tena Qurani hiyo hiyo ikasema ya kwamba wao Waislamu hawakupewa Ijumaa kama siku ya ibada. Na tukaendelea kuangalia tukaona ikisema ya kwamba siku hiyo ya Ijumaa wakienda kusali, wasali, baada ya kusali waondoke, watawanyike, waende wakafanye kazi zao. Lakini kuhusu siku ya Jumamosi, Qurani ilituambia ya kwamba Mungu alikataza watu wake wa Israeli kutofanya kazi siku hiyo. Tena tukaona katika Qurani ikisema ya kwamba Mungu aliamuru ya kwamba wote wafanyao kazi siku hiyo ya Jumamosi wauawe. Mambo hayo mpendwa, tuliyaona katika Qurani sura ni ile ya 163, Al-Arafu 163. Niseme tena kwa njia rahisi sana ni ya kwamba ni Al-Arafu ya 7 aya ya 163 ikasema, na waulizeni habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari, watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi ambayo waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo, waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo, wafanye ibada tu. Tukaenda tukaona aya 164 ikasema, na wakumbushe wakati baadhi ya watu katika hao waliposema kuwaonya waliovunja heshima ya Jumamosi kwa kuvua na hali ya kuwa wamekatazwa. Waliposema pana faida gani kuwaonya watu ambao Mwenyezi Mungu atawaua. Sasa mpendwa, sitaki nirudie tena, maana mambo haya tulijiweza ama tuliweza kujifunza. Sasa swali likaja, kwa nini Qurani inasema ya kwamba Mungu alipatia watu wake siku ya Jumamosi ambao wanaitwa hapo, anasema Wayahudi ama Waisraeli? Mpendwa, tuliangalia tukaona ya kwamba Waisraeli ni wana wa Ibrahimu, na tukaona katika kitabu cha Wagalatia sura ya 3:27-29 ya kwamba watu wamwaminio Yesu ni watoto wa Ibrahimu, na tukaona ya kwamba kama tumekuwa watoto wa Ibrahimu, basi ahadi ambazo alipewa, Wagalatia inasema ya kwamba ahadi hizo zitakuwa zetu. Tena tukaona ya kwamba kama sisi ni watoto wa Ibrahimu, basi zile sheria alizopewa ni zetu pia. Sasa mpendwa, kabla ya kuingia kwenye Biblia, hebu tuombe, maana ningependa tuone ni kwa nini Kurani inasema ya kwamba Wayahudi ama Waisraeli walipewa Jumamosi kama siku ya ibada. Sasa tutaangalia tuone nao Biblia inasemaje kuhusiana na siku hiyo. Tuombe mpendwa. Baba, kwa jina la Yesu ninaomba kwa ajili ya msikilizaji mpendwa, neno ambalo tunaenda kujifunza, Baba, Roho wako atusaidie kulielewa. Tena Baba, kwa jina la Yesu ninaomba ya kwamba neno hilo ambalo tunaenda kujifunza, Roho wako Baba aliandika katika mawazo yetu ili litusaidie kukuelewa zaidi, na tena litujenge katika imani tuweze kukua mpaka tufanane na Yesu. Kwa jina la Yesu Baba nimeomba, amen. Mpendwa, nataka niseme ya kwamba ni vigumu kuelewa bila msaada au bila kitu cha kutusaidia. Ndiyo, ni kweli. Sasa kwa nini ni Jumamosi? Kwa nini watu wa Israeli walipewa Jumamosi kama siku ya ibada? Sasa hebu tuangalie mpendwa. Wakati Mungu aliumba dunia, hakutaja jina Jumamosi wala Jumapili wala Jumatatu wala Jumanne. Lakini sasa niruhusu nikupatie mafungu tu ya kwamba siku ya kwanza katika Mwanzo sura ya kwanza fungu la kwanza mpaka la 5 tunaona ya kwamba Mungu akaumba nuru. Siku ya pili Mwanzo sura ya kwanza na lile fungu la 6 mpaka la 8 tunaona ya kwamba Mungu akaumba anga. Siku ya tatu Mwanzo 1 fungu la 9 mpaka 13 inasema ya kwamba akaumba nchi kavu. Siku ya 4 Mungu akaumba jua, mwezi, nyota. Ni Mwanzo 1 fungu la 14 mpaka 19. Alafu siku ya 5 Mungu akaumba wanyama wa majini na ndege wa angani. Hiyo ni Mwanzo 1 fungu la 20 hadi 23. Alafu siku ya 6 Mungu akafanya nini? Kwa maana hayo nimekutajia, hebu twende siku ya 6. Utasikia kwamba Mungu alipokuwa anataja siku hakusema Jumatatu, hakusema Jumanne, lakini alisema nini siku ya kwanza? Kwa mfano, fungu la 5 Mwanzo 1 nasema Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Unaona, siku moja. Ukienda fungu la 8 nasema Mungu akaliita lile anga mbingu, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Ukienda fungu lile la 13 inasema ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu. Alafu mstari wa 18 akasema ile mianga iweze kutawala mchana na usiku, kutenga nuru na giza. Mungu akaona ya kuwa ni vyema, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya 4. Unaona mpendwa, siku ya Mungu inaanza jioni. Haianzi saa 6 usiku vile watu wengine wanavyosema, ila inaanza jioni alafu inaenda asubuhi. Ukienda lile fungu la 22 nasema Mungu akavibarikia akasema, saeni mkaongezeke, mkajaze maji ya baharini, ndege na wazindi katika nchi. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya 5. Unaona, anasema siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya 4, ya 5. Ndio. Sasa hebu twende siku ile ya 6, nianze mstari wa 28. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkajaze nchi na kuitiisa, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote, pia na kila mti ambao matunda yake yana mbegu vitakuwa ndivyo chakula chenu. Nenda mstari wa 31 nasema, akaona kila kitu alichokifanya na tazama ni chema, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya 6. Sasa ndiyo hiyo. Sasa tukienda Mwanzo, twende Mwanzo sura ya 2 inasema, basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote, na siku ya 7 Mungu alimaliza kazi yake yote aloifanya, akastarehe siku ya 7, akaacha kufanya kazi yake yote aloifanya. Mungu akaibarikia siku ya 7, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoimba na kuifanya. Siku hiyo ya 7 inasema Mungu akaibarikia siku ya 7, la pili akaitakasa, la tatu akastarehe. Naona akaibariki, akaitakasa na akastarehe katika siku hiyo ya ngapi? Ya 7. Sasa ya 7 ni gani? Tutaijuaje? Sasa mpendwa, naomba uende pamoja nami katika Biblia iitwayo Biblia Takatifu Agano Jipya. Ni Biblia ya zamani, ukiona hivi ilivyo, ni Biblia ya zamani sana, maana nilinunua tarehe 6 Januari 1988. Ndio. Sasa Biblia hii tunapoenda katika Kitabu cha Mathayo, kwanza tuanze Mathayo 28. Tukienda Mathayo 28 tunatafuta nini? Tunatafuta kuona siku ile Yesu alifufuka hapa inaitwaje? Maana pale katika Mwanzo haikutaja siku kwa jina. Haikutaja, ilisema siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. Lakini sasa hapa katika Mathayo sura 28 inasemaje? Ndio. Inasema baada ya Sabato, karibu na mapambazuko ya siku ile ya Jumapili, Maria Magdalena, yule Maria mwingine walikwenda kutazama lile kaburi. Sasa sikia mpendwa. Inasema baada ya Sabato, karibu na mapambazuko ya siku ile ya Jumapili, Maria wakaenda kaburini. Maria walienda kaburini siku gani? Ya Jumapili. Lakini inasema baada ya Sabato, kumaanisha Sabato ilikuwa imepita, ndio Mariamu wakaenda kaburini siku ya Jumapili. Sasa hapo unaonaje? Unajifunzaje hapo? Sabato ambayo Mungu alibariki na akaitakasa. Sasa sikia. Sasa Biblia ya Agano la Kale ambayo ni Kiswahili cha zamani, Kiswahili ile ya zamani haisemi Jumapili. Haisemi Jumapili. Inasemaje? Sikia. Hata Sabato ilipokwisha ikipambazuka siku ya kwanza ya juma. Yaani hii ya zamani inasema siku ya kwanza ya juma. Lakini Agano Jipya ya Kiswahili cha kisasa inasema Jumapili. Kwa hivyo sasa ni kumaanisha Jumapili kwa Biblia ya Kiswahili ya zamani ndio inaitwa siku ya kwanza. Nirudie tena. Biblia hii katika Mathayo sura 28 inasema hata Sabato ilipokwisha, ikifanya nini? Ikipambazuka siku ya kwanza ya juma. Siku ya kwanza ya juma ndio Mariamu alienda kaburini. Alafu tukienda kwa hii Agano Jipya ya kisasa inasema baada ya Sabato karibu na mapambazuko ya siku ile ya Jumapili. Naona sasa mpendwa, baada ya Sabato ikipambazuka siku ya Jumapili, Kiswahili ya zamani inaita Jumapili hiyo inaitwa siku ya kwanza. Kwa hivyo kwa njia nyingine ni kwamba ukihesabu Jumapili siku ya kwanza, Jumatatu ya pili, Jumanne ya tatu, Jumatano ya nne, Alhamisi ya tano, ya sita Ijumaa na saba itaangukia Jumamosi. Lakini ngoja tuendelee mbele. Sasa niruhusu nikutajie maneno kama hayo yameandikwa katika Marko 16. Marko 16 pia inasema vivyo hivyo. Inasema sawasawa na hiyo tumesoma. Lakini sasa kuna kitabu hapa nataka tuangalie ambacho kitakusaidia kuelewa kwa urahisi sana. Je, Yesu alikufa siku gani? Ngoja twende hapa tuone. Luka sura ya 23. Tuanze mstari wa 50 mpaka 56 inasema, kulikuwa na mtu mmoja jina lake Yosefu ambaye alikuwa mwenyeji wa kijiji kimoja cha Wayahudi kiitwacho Arimathaya. Alikuwa mtu mwema na anaheshimika. Alikuwa akitazamia kuja kwa utawala wa Mungu. Ingawa alikuwa mmoja wa baraza kuu la Wayahudi, hakuwa amekubaliana nao katika kitendo chao. Basi alikwenda kwa Pilato akaomba apewe mwili wa Yesu. Kisha akaususa mwili huo kutoka msalabani, akausunguza sanda ya kitani. Akausunguza sanda ya kitani, akausunguza sanda ya kitani, akauweka katika kaburi lililokuwa limechongwa kwenye mwamba ambalo halikuwa limetumika. Siku hiyo ilikuwa Ijumaa na maandalio ya siku ya Sabato yalikuwa yanaanza. Mpendwa, siku hiyo Yesu anakufa tunaambia ilikuwa Ijumaa na maandalio ya Sabato yalikuwa yanaanza. Ndio wale wanawake walioandamana na Yesu kutoka Galilaya walimfuata Yosefu, wakaliona lile kaburi na jinsi mwili wake Yesu ulivyowekwa. Alafu alirudi nyumbani kwao, wakawa wanatayarisha manukato na marashi kwa ajili ya mwili wake. Siku ya Sabato walipumzika kama ilivyokuwa desturi. Ndio Luka 24 fungu la kwanza. Jumapili alfajiri na mapema wale wanawake walikwenda kaburini wakichukua yale manukato waliotayarisha. Jumapili ndio wanaenda kaburini. Kabla hawajaenda Jumapili walikuwa wamepumzika Sabato. Sasa Sabato inaangukia katikati ya Ijumaa na Jumapili.
Wewe kwa sababu una hekima, ni siku gani ambayo iko katikati ya Ijumaa na Jumapili? Bila shaka utakubaliana nami ni Jumamosi. Ndio? Lakini sasa hata ukienda katika kitabu cha Injili ya Yohana, hata ukienda katika Injili ya Yohana sura ni ile ya 19, Injili ya Yohana sura ni ile ya 19, utaona ikisema fungu 31 inasema ilikuwa Ijumaa, siku ya maandalio. Kwa hiyo kusudi mili isikae msalabani siku ya Sabato, maana siku hiyo ya Sabato ilikuwa siku kubwa. Wayahudi walimuomba Pilato miguu ya hao waliosulubiwa ivunjwe na miili yao iondolewe. Ndio. Nirudi nyuma tena. Siku hiyo fungu 31 Yohana 19 ilikuwa Ijumaa, siku ya maandalio. Kwa hiyo kusudi mili isikae msalabani siku ya Sabato, maana siku ya Sabato ilikuwa siku kubwa. Siku hiyo ilikuwa Ijumaa, maandalio kwa ajili ya Sabato. Sasa maandalio kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya Sabato. Sasa ni wapi tena mpendwa tunaweza kusoma? Ukienda katika Good News, Good News inaongea tofauti. Good News, Biblia Good News, Matthew chapter 28 nikisoma kwa kifupi nasema after the Sabbath as Sunday morning was dawning. Alafu ukienda Mark 16 verses 1 inasema after the Sabbath was over, Mary and Salome very early on Sunday morning at sunrise they went to the tomb. Sasa hapa kwenye Biblia ya Good News inasema siku ile Yesu alikufa ilikuwa Friday, ilikuwa Friday, na maandalizi kwa ajili ya Sabato yalikuwa yanaanza siku hiyo. Kwa nini? Kumbuka tulisoma pale mwanzo tukasikia Mungu akisema ikawa jioni, ikawa asubuhi. Kwa hivyo hesabu ya Mungu siku ya upande, yani siku yoyote Mungu anaihesabu kuanzia jioni, kutoka jioni mpaka asubuhi masaa 12, kutoka asubuhi tena mpaka jioni masaa 12, yanakuwa masaa 24. Hesabu ya Mungu siku inaanza jioni. Kwa hivyo Jumaa hiyo, jioni ya Jumaa hiyo ndio Sabato ilikuwa iingie. Na ndio sababu nasikia kwamba ikisema siku hiyo ya ilikuwa Ijumaa na maandalio ya siku ya Sabato yalikuwa yanaanza, ilikuwa Ijumaa. Sasa mpendwa, hebu niseme ya kwamba Biblia, tuseme Good News ama Biblia habari njema ya Kiswahili, ukienda upande wa nyuma wametengeneza kama dictionary. Imetengenezwa kama dictionary ama kamusi upande wa nyuma. Upande wa nyuma imetengenezwa kama kamusi. Ndio kwa nini? Ili kuelezea yale majina ambayo ni magumu, ambayo watu ni vigumu kuelewa nayo. Sasa niruhusu, sasa twende tuangalie jina. Maana pale tuliona ya kwamba siku ile ya Ijumaa ilikuwa ndio siku ya matayarisho kwa ajili ya Sabato. Hapa inasema matayarisho siku ya sita katika hesabu ya siku za juma la Kiyahudi, yaani siku ya Ijumaa ambapo Wayahudi walijitayarisha kuadhimisha Sabato Jumamosi. Naona mpendwa, matayarisho ni hapa, nimesoma hapa matayarisho. Kiona jina hilo matayarisho, matayarisho ndio inasema matayarisho siku ya sita katika hesabu ya siku za juma la Kiyahudi, yaani siku ya Ijumaa ambapo Wayahudi walijitayarisha kuadhimisha Sabato Jumamosi. Sasa twende kwa jina Sabato. Twende kwa jina Sabato. Hapa. Yes. Twende kwa jina hapa Sabato. Jina hapa Sabato. Naona limeandikwaje? Hapa jina Sabato inasema Sabato siku ya saba ya juma la Kiyahudi, kwetu ni Jumamosi ambapo haikuruhusiwa kufanya kazi yoyote. Sasa mpendwa, Korani inaposema ya kwamba Mungu alipatia Wayahudi ama Waisraeli siku ya Ijumaa ya kuabudu, ya Jumamosi, samahani. Korani inaposema ya kwamba Wayahudi Walipewa na Mungu siku ya Jumamosi ya kuabudu na wakaambiwa wasifanye kazi siku hiyo. Korani iliandika hivyo maana wao walijua ya kwamba siku hiyo ya saba ni Jumamosi. Walijua hivyo. Na ninaamini walijua hivyo kwa sababu tumeona ushahidi kutoka kwa Biblia. Hasa kwa Biblia ya Agano Jipya. Lakini hata tusipokuja kwa hii mpya, hiyo hiyo ya kale ambayo inasema ya kwamba Yesu alifufuka siku ya kwanza. Kila mmoja wetu anajua ya kwamba siku ya kwanza ndiyo Jumapili. No. Kila mmoja wetu anaelewa ya kwamba siku ya Jumapili ndiyo Yesu alifufuka. Siku ya Jumapili kila mmoja anajua ndiyo siku Yesu alifufuka. Awe ni Muislamu, awe ni Mkristo, hata kafiri anajua Yesu alifufuka siku ya Jumapili. Na ndio hapa Biblia ya Kiswahili ya zamani ama Kiingereza ya zamani inasema ya kwamba ilikuwa siku ya kwanza ya juma. Sasa hapa niko na Biblia iitwayo King James Version. Biblia King James Version ni Biblia ambayo iliandikwa mwaka wa 1611 AD kutokana na amri ya Julius, no, kutokana na amri ya King James. Kutokana na amri ya King James ama kutokana na King James wa Uingereza. Naona? Sasa unaona tukienda kama ni early in the morning, nasoma Luka Mariko 16 fungu la pili nasema, and very early in the morning, the first day of the week, they came into the tomb at the rising of the sun. First day of the week. Hapa inaitwa first day of the week. Very early morning. First day of the week. Lakini hata katika Luka, ukienda Mathayo 28, Luka 24, Mariko 16, Yohana 20, yote inasema Yesu alifufuka. Kwa Agano Jipya inaita Jumapili, kwa Kiingereza ya zamani inasema first day of the week, na kwa Kiswahili ya zamani inasema siku ya kwanza ya juma. Kumbuka, Mungu hakusema tupumzike siku ya kwanza ya juma, alisema siku ya saba. Siku ya saba ndio Mungu alisema mwanadamu apumzike. Ndio. Sasa mpendwa, kuna jambo lingine sasa la kuangalia. Sasa watu walitoa wapi sheria ya kukutanika siku ya Jumapili? Ama Jumapili ilitokea wapi ndio watu wamwabudu Mungu siku ya Jumapili? Hiyo ilitokea wapi? Maana Biblia imekwisha kutuambia kwamba siku ambayo Yesu alifufuka ilikuwa siku ya kwanza ya juma. Lakini Kiswahili ya kisasa, Kiingereza ya kisasa inasema ya kwamba ilikuwa ni Jumapili ndiyo Yesu alifufuka, na alifufuka baada ya Sabato kupita. Ndio. Lakini sasa unaporudi katika zile amri 10, amri ya 4 inasema, Kutoka 20 fungu la 8 inasema, ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Si ya Myahudi kama Korani isemavyo, ni ya Bwana Mungu wako. Ni ya Bwana Mungu wako, si yako, si ya Mumero, si ya Myahudi, ni ya Bwana Mungu. Lakini Mungu niliwaambia kwamba alipatia watu wake sheria ya kufuata. Kusudi la sheria ni nini? Ni kusaidia mtu kujua dhambi ni nini. Amri ni za Mungu, alimpatia mwanadamu. Sabato ni ya Mungu, alimpatia mwanadamu. Na sabato hii ndiyo tulitaka kujua ni siku gani hiyo. Sasa mpendwa, tumekwisha ona ya kwamba sabato ni siku ya saba ya juma, na siku ya saba ya juma ni Jumamosi. Maana siku ile Yesu alifufuka ambayo inaitwa Jumapili, kwenye mafungu mengine kwa Agano la Kale inasema ni siku ya kwanza ya juma. Sasa mpendwa, hapa pana kitabu ambacho nilinunua. Kitabu hiki kinapatikana hapa Marekani. Kinaitwa Catechism for Adults. Kilitengenezwa na Reverend William Cogan. Anasema nini? Yeye anaeleza zile amri 10, lakini akifika kwa amri ya 4 anasema, what is the third commandment?
Kwa Wakatoliki ama kwa katekisimu ya Catholic, amri ambayo katika Biblia ni ya 4, kwa katekisimu ni ya 3. Anasema nini? The church changed the Lord's Day from Saturday to Sunday because our Lord rose from the dead on Sunday and the Holy Spirit came down on the apostles and Pentecost Sunday. Anasema the church changed the Lord's Day from Saturday to Sunday. Kanisa lilibadilisha ndio siku ya Bwana kutoka Jumamosi kwenda Jumapili. Kanisa. Sasa swali kubwa ni hili, nitafuata kanisa ama nitafuata Mungu? Nitafuata maamuzi ya Mungu, nitafuata yale aliyoamuriwa na Mungu ama nitafuata kanisa? Amesema ni kanisa lilibadilisha. Yes, amesema ni kanisa lilibadilisha. Anasema ni kanisa lilifanya nini? Lilibadilisha. Huyo reverend huyo wa Catholic ndio huyo. Lakini maneno haya si yake, yametoka kwa Vatican Council 2 paragraph 106. Imetoka kwa kitabu cha Vatican, si yake. Yeye amekope kutoka kwa kitabu cha ambacho kimeandikwa kutoka Vatican Council, ambacho kimeandikwa na Vatican Council, yeye akaweza kuandika kwenye katekisimu. Sawa. Sasa ngoja kidogo mpendwa. Sasa hapa napo pana kitabu kinaitwa Gatekithimo. Gategethimo. Hilo ni neno ngumu, lakini Gategethimo ni sawa na katekism. Lakini hii imeandikwa kwa lugha ya Kikuyu, hii ni kwa lugha ya Kiingereza catechism. Hii ni ya Wakatoliki na hii ni ya kanisa la PCEA, Presbyterian Church of East Africa. Sasa hii nayo kitabu hiki nilikinunua tarehe 11 Julai 1986. Sasa angalia hapa kurasa 14. Kurasa 14, kitabu hiki ni cha Kikuyu ama kimeandikwa na lugha ya Kikuyu. Nitasoma kisha nitatafsiri pale Roho atanisaidia. Rĩathani rĩa kana nĩ rĩa gũtũruta atĩa? Amri ya ine inatufunza nini? Rĩathani rĩa kana nĩ rĩa gũtũruta atĩ Ngai nĩ atũhete mĩthenya ĩtandatũ ya kũruta wĩra. Amri ya ine inatufunza ya kwamba Mungu ametupatia siku 6 za kufanya kazi. Na muthenya ũmwe wa kwamũrana nĩ wengi ũtuĩke wa kũhurũka na wa kũhoya Ngai, na siku moja itengwe kwa ajili ya kupumzika na kumwabudu Mungu. Tene ni muthenya wa mũgwanja waamũragwo. Zamani ni siku ya saba watu walikuwa wakiabudu ama wakitenga. Rĩu andũ a Kristo nĩ maamũragwo kwambĩrĩria kiumia, lakini leo Wakristo wanatenga siku ya kwanza ya juma nĩ ũndũ mũthenya ũcio nĩguo Mwathani Yesu ariũkire, kwa sababu siku hiyo ndiyo Yesu alifufuka. Sasa swali ndilo hili, ni sawa, lakini haiko katika Biblia hiyo. Sasa hebu tuangalie, je, Yesu mwenyewe alikuwa akienda kanisani siku gani? Tutaona kama mitume walibadilisha ama hawakubadilisha. Lakini hapo ametuambia Wakristo. Sasa tunafuata Wakristo ama tunafuata Mungu? Tutafuata Wakristo ama tutafuata Mungu? Unaona, siku moja Yesu akiongea na watu katika Mariko sura ya 6, Mariko sura ni ile ya 6. Samahani, ruhusu niende Mariko sura ya 7 fungu la 6. Akasema, Mariko 7 fungu la 6 akasema, nirudie tena, Mariko 7 fungu la 6 inasema, akawaambia, Isaya alitabiri vema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Ninyi mwaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu. Watu wanaacha amri ya Mungu ili kuyashika mapokeo ya wanadamu. Sasa katekisimu imetuambia Wakristo.
Sasa hapa napo Yesu anasema ninyi ni wanafiki kwa sababu munaacha amri za Mungu mpate kufuata maagizo ya wanadamu. Sasa ni juu yako kufuata ya Mungu ama ya wanadamu. Lakini ombi langu ni ya kwamba Mungu atusaidie tufuate yale yametokana na yeye mwenyewe. Sasa mpendwa, ndiyo. Sasa swali ndilo hili, Yesu alikuwa anaenda kanisani siku gani? Maana lazima tufuate mfano wa Yesu. Enda pamoja nami katika Luka sura ni ile ya 4 mstari wa 14 mpaka 16 inasema 4:14 inasema, Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Yesu akaingia katika sinagogi siku ya Sabato. Na sasa ndio nisiongee mambo mengi sana. Yesu alikuwa akienda kanisani siku ya Sabato. Lakini sasa tuone mitume. Katika Matendo ya Mitume sura ya kwanza, hapo ndipo Yesu alienda mbinguni. Sasa baada ya Yesu kwenda mbinguni, mitume walibaki kupumzika siku gani? Je, waliomba ama walikuwa na mwabudu siku ile Yesu alifufuka ama ni ya Sabato? Enda nami katika Matendo ya Mitume sura ya 13 fungu la 13 inasema, kisha Paulo na wenzake wakang'oa nanga wakasafiri kutoka papo wakafika Perige katika Pamfilia. Yohana akawaacha akarejea Yerusalemu, lakini wao wakatoka Perige wakafika katika nchi ya, narudia tena 14. Lakini wao wakatoka Perige wakapita kati ya nchi wakafika Antiokia mji wa Pisidia, wakaingia katika sinagogi siku ya Sabato wakaketi. Kisha ibada ya kusoma Torati ya chuo cha manabii, wakuu wa sinagogi wakatuma mtu kwao na kuambia, ndugu, ndugu, kama mna neno la kuambia watu lisemeni. Paulo akasimama akapungia mkono akaanza kusema. Paulo ameongea mpaka fungu la 42 nasema, na walipokuwa akitoka wakawasi waambiwe maneno hayo Sabato ya pili. Alipokuwa natoka Paulo na mitume wakaambiwa maneno hayo, tuambieni Sabato ya pili. Hebu tuone Sabato ya pili fungu la 44. Hata Sabato ya pili watu wengi karibu muji wote wakakusanyika walisikia neno la Mungu. Hiyo ni Matendo ya Mitume sura ya 13. Matendo ya Mitume sura ya kwanza, hapo ndio Yesu alienda. Lakini kumbuka Paulo yeye hakuwa miongoni mwa mitume wakati Yesu alipaa mbinguni. Paulo hakuwa miongoni mwa mitume. Ila Paulo alikuja baadaye, lakini tunamuona akija baadaye pamoja na mitume wanaenda kanisani siku gani? Siku ya Sabato. Ukienda Matendo ya Mitume sura ya 15 na lile fungu la 21 inasemaje? Inasema, wacha niruke hilo ndio niokoe muda, twende 16. Matendo ya Mitume 16 fungu la 13 inasema, hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango tukaenda kando ya mto ambapo tulidhani ya kuwa pana mahali pa kusali, tukaketi tukasema na wanawake waliokutana pale. Huko mitume walienda mahali kulikuwa hakuna kanisa, wakaenda kando ya mto wakaabudu hapo. Matendo ya Mitume sura ya 17 fungu la 2. Na Paulo kama ilivyokuwa desturi yake akaingia mule walimu akahojiana nao kwa maneno ya maandiko Sabato tatu. Sabato tatu Paulo ako hekaluni. Nakumbuka Paulo huyo ndio nimewaambia hakumuona Yesu, ila aliongoka baada ya Yesu kwenda mbinguni baada ya miaka kama 6. Matendo ya Mitume sura ni ile ya 18. Tunataka tuone Matendo ya Mitume sura ya 18 inasemaje? Matendo ya Mitume sura ya 18 fungu la 4 inasema, akatoa hoja zake katika sinagogi kila Sabato akijaribu kuwavuta Wayahudi na Wayunani. Huyu ni Paulo. Sasa swali kubwa ndilo hili, watu wa Mungu ni siku gani wamebakisiwa kuabudu? Wale waitoa watu wake Mungu ni siku gani wamebakisiwa ya kuabudu? Ni siku gani? Enda pamoja nami katika Waebrania sura ni ile ya 4 fungu la 9. Ni siku gani watu wa Mungu wamebakisiwa? Waebrania 4:9 inasema, Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu, kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake amestarehe mwenyewe katika kazi yake, kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi zake. Watu wa Mungu wamebakisiwa siku ya Sabato ya kwenda kanisani. Na hapa Biblia inasema ya kwamba anayeenda kanisani siku hiyo amestarehe mwenyewe kama vile Mungu aliweza kustarehe. Sasa kuna ushahidi mwingine hapa. Je, siku hii ya Jumapili ilitokea wapi? Hapa niko na Biblia ambayo inaitwa King James Version. Ni King James Version. Kuna maelezo pia sawasawa vile tulipata hii Agano Jipya hii ina maelezo pande ya nyuma. Hata hii nayo upande wa nyuma ni Biblia King James Version. Upande wa nyuma kurasa 96 inasema the first civil Sunday legislation was ordered in AD 321 by Emperor Constantine. By Emperor Constantine. Jumapili ya kwanza iliwekwa na Mfalme Konstantino tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka wa 321 AD. Hiyo ni baada ya miaka 300 ndio Konstantino aliweka siku hiyo. Na usishangae kalenda. Kalenda ambayo tunaitumia kwa leo ilitengenezwa na Julius Caesar miaka 40 kabla ya Yesu, 40 BC ndio Julius Caesar alitengeneza kalenda. Siku ya kwanza Sunday akaipatia jina kwa Kilatini Dies Solis. Mzungu akatafsiri neno hilo akasema Sunday. Maana yake ilikuwa Dies Solis, ilikuwa ni siku ya kuabudu Mungu jua. Jumatatu walikuwa wanaabudu Mungu mwezi, ilikuwa inaitwa Dies Lunae. Jumanne walikuwa wanaabudu Mungu wa Mars, ndio ilikuwa inaitwa Dies Martis. Jumatano ilikuwa ni siku ya kuabudu Mungu wa nyota itwayo Mercury, ndio ilikuwa inaitwa Dies Mercury. Alhamisi ilikuwa ni siku ya kuabudu Mungu Jupiter, ilikuwa inaitwa Dies Jovis. Ijumaa ilikuwa ni siku ya kuabudu Mungu wa nyota itwayo Venus, ndio ilikuwa inaitwa Dies Veneris. Na Jumamosi ilikuwa ni ya kuabudu Mungu wa nyota itwayo Saturn, ambayo ilikuwa ndio Mungu, ndio baba Mungu wa Kirumi. Kwa hivyo kwa kifupi ni ya kwamba kalenda tunayofuata ilitengenezwa na Julius Caesar miaka 40 kabla ya Yesu kuzaliwa. Pia Julius Caesar ndiye alitengeneza ama alipeana majina ya miezi 12. Kwa hiyo mpendwa, sitaki niendelee sana, nimeongea mengi, lakini nitaacha muda mrefu kwa ajili ya maswali, takribani kama dakika 20. Kama una maswali utaniuliza, nitakuwa ninasikiliza hapa hapa katika Radio Tulisa FM 92.4. Baada ya kusikiliza mafundisho haya, basi utakuwa na ruhusa ya kuuliza swali. Kumbuka, Korani ilisema wale wataharibu utukufu wa Jumamosi, Mungu atawaua. Mungu atawaua. Lakini je, Biblia nao tulisoma tukaona katika Kutoka 31, tukaona ikisema ya kwamba pale mstari wa 13 Sabato ilitolewa kama nini? Kutoka 31 fungu la 13 inasema, kisa nena na wana wa Israeli na kuwaambia, hakika mtasika sabato zangu, kwa kuwa ni ishara kati ya mimi na ninyi katika vizazi vyenu vyote, mpate kujua kwamba mimi ndimi Mungu, ndimi Bwana niwatakasaye. Sabato ni ishara ya utakaso. Sabato ni ishara ya utakaso. Tena soma Ezekieli 20 fungu la 12. Mimi sikuhukumu. Sabato si yangu, si ya kanisa langu, si ya kanisa lako, ni yake Mungu. Amekupatia iwe ni ya kupumzika. Na umejua na ukweli umekufikia ya kwamba siku hiyo ya Sabato ni siku ya saba ya juma na siku hiyo ni Jumamosi. Labda ukiwa na swali mpendwa, una haki ya kuuliza. Hivyo nitauliza mtangazaji wetu atupatie nafasi at least kama dakika 20 uweze kuuliza swali. Na inajua katika dakika hizo atakuwa anaweka nyimbo, nyimbo zikiimbwa, ukiwa na swali unapiga simu, anafunga wimbo, anapokea swali lako. Akipokea swali lako, na mimi nitakuja kujibu maswali hayo. Mpendwa, endapo ungependa kujajua mengi, hasa yale nilifunza Jumapili iliyopita na yale nimefunza Niliwaambia kwamba Mungu amenibariki, nimetengeneza video zaidi ya 100. Ukitaka kujajua mengi kuhusu Biblia, kuhusu nyimbo na waliositunga ni akina nani, ukitaka kujua mambo ya nyumbani, tembelea channel ya YouTube yangu. Nenda tafuta jina Pastor Mutuma Senior kwenye channel ya YouTube yangu. Tafuta jina Pastor Mutuma Senior, utapata mengi ambayo nimefundisha. Na endapo ungependa nikifundisha neno likujie mara moja, lifike kwa simu yako tu baada ya kutuma, naomba subscribe. Na washukuru wote walio subscribe. Kwa nini nahitaji watu wa subscribe? Si sababu ya kingine, ila ni ya kwamba uweze kuwa na uwezo wa kuona yote ambayo nimefundisha, na tena hata nikifundisha neno liingie kwa simu yako mara moja. Furaha yangu ni kuona ya kwamba umejua ukweli wa Mungu, maana ukweli ndio utatuweka huru. Asante mpendwa kwa ajili ya kunisikiliza. Lakini kabla sijaenda, nataka nikuambie sabato hiyo hata mbinguni ndio watu watapumzika. Ndio itakumbukwa hata mbinguni. Wacha hii dunia tunayokaa. Isaia 66 fungu la 22 na 23 unasema nini? Watu watakuwa nakutana mbele ya Mungu siku ya Sabato. Mitume walipumzika Sabato, na tumeambiwa na Waebrania kwamba hiyo ndio imebaki kwa watu wa Mungu. Sasa mpendwa, ndio tumekwisha sikia kwamba Jumapili iliwekwa na Wakristo, lakini historia inatuambia ya kwamba ni Constantine. Historia haisemi ni Wakristo, inasema ni Constantine, lakini baadhi ya makanisa fulani yasema ni Wakristo. Sasa swali ni hili, tutafuata Wakristo ama ni Mungu? Sikia nikimaliza kabla sijaomba. Isaya 66 fungu la 22. Kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakazofanya, sitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana, ndivyo uzao wenu na jina lenu itakavyokaa. Na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, sabato hata sabato, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana. Yaani kutoka sabato hii mpaka hii nyingine, wapi? Mbingu mpya na nchi mpya, mbingu mpya na nchi mpya. Watu watakutana mbele za Mungu. Watu gani? Watu wa Mungu. Wewe na mimi tu watu wa Mungu. Kile Mungu anahitaji kwetu ni tumfuate yeye, tuyafuate maandiko matakatifu. Maandiko ndio taa. Zaburi 119 inasema neno lako ni taa miguu yangu. Fuata Biblia ndio taa. Biblia iliandikwa na mitume na manabii, na maneno yote Yesu aliyosema, maneno yote Yesu aliyosema yaliandikwa yaweze kukufunulia kumjua Mungu ni nani na kuyajua mapenzi yake. Asante kwa kunisikiliza. Tukutane tena Jumapili ijayo saa 2 mpaka saa 3 katika Radio Tulisa FM. Hebu tuweze kuomba. Baba, kwa jina la Yesu, bariki msikilizaji mpendwa. Nimekwisha kufundisha mambo mengi. Endapo kuna mtu ana swali, Baba, ninaomba umruhusu, umfanye aulize bila woga, maana wahenga wanasema ya kwamba kuuliza si ujinga. Baba, kwa jina la Yesu ninaombea msikilizaji wangu, awaye yote asijikwae. Ninaomba Roho wako asaidie yeyote aliyesikiliza ujumbe huo, aamue kukata shauri kuyafuata mapenzi yako. Nimeyanena sasa, naomba Roho wako Mtakatifu andike mawazoni mwa wote waliowasikia. Baba, kwa jina la Yesu naomba tena Jumapili ijayo tena utukutanishe tena tuweze kujifunza mengi. Kwa jina la Yesu Baba nimeomba, amen. Asante msikilizaji mpendwa, na kutakia baraka kwa wingi. Naomba ya kwamba Jumapili ijayo tukutane tena saa 2 mpaka saa 3 katika Radio Tulisa 92.4. Mungu akubariki na akutendee mema.